Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Ndogo ya Dar es Salaam imetupilia mbali kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ya kuiomba mahakama hiyo kupitia marejeo ya mwenendo wa kesi yake ya kuchapisha taarifa za uongo inayomkabili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Uamuzi huo umetolewa leo na Jaji Elizabeth Mkwizu baada ya kukabiliana na mapingamizi ya serikali ya kwamba Mahakama Kuu haina mamlaka ya kuwa ahirisho la mwisho katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu halikumaliza kesi. Nje ya mahakama, wakili wa Lissu Hekima Mwasipu amenukuliwa akisema, leo mahakama imesema maombi yetu tuliwahi kuyaleta mahakamani, hivyo tusubiri kesi ya msingi iishe Kisutu ndio tulete haya maombi. Tumeridhika na uamuzi na tunaendelea kujipanga kuleta maombi mapya. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Kwamba leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya uamuzi wa maombi ya marejeo ambayo yanatokana na kesi ambayo iko Kisutu kwa Mheshimiwa Muhini, na maombi hayo tuliomba kwa ajili ya Mahakama Kuu iweze kutengua mwenendo wa tarehe 2 Juni mwaka 2025. Mwenendo huo ulikuwa unahusu hoja ambazo upande wa mawakili wa Lissu tuliweza kuziraise, na hoja hizo ilikuwa ni kwamba hairisho la tarehe 2 la kutaka kusikiliza kesi lilikuwa sio sahihi, kwa sababu wao waleta sababu ambazo hazieleweki na wala zilikuwa hazina misingi ya kisheria. Kwa hiyo tukafungua maombi kuweza kuiomba Mahakama Kuu hapa Dar es Salaam iweze kutengua mwenendo wa tarehe 2 Juni mwaka 2025. Lakini baada ya kufika hapa tulisikilizwa hayo maombi na leo ilikuwa siku ya uamuzi. Mahakama imesema maombi yetu tuliyawahi kuleta mahakamani, itakiwa isubiri kwanza kesi ya msingi iishe ndio tuangalie kama kuna hoja za msingi au kwa hoja za msingi, then tuweze kufaili hayo maombi. Kwa hiyo maombi yametupiliwa mbali na tuna nafasi vile vile ya kuweza kuleta upya. Ndio kichwa jili leo hapa mahakamani.
Lakini mnaridhika?
Tumeridhika kwa sababu ni uamuzi wa mahakama. Tumeridhika, then tunaenda kujipanga upya tuweze kuleta maombi upya vile vile.
Hiyo hivi sasa mtasubiria kesi ya msingi mpaka ishe ndio mlete tena maombi.
Ndio kwa mujibu wa uamuzi wa jaji kwamba maombi tuliyoleta ilikuwa ni maombi ya muda, ilikuwa hayamalizi kesi. Kwa kuwa yalikuwa hayamalizi kesi, inatakiwa tusubiri kesi imalizike then tuweze kuleta hayo maombi.
Asante sana.